Kipindi hiki kutokana na mabadiliko ambayo yanajitokeza duniani, mabadiliko ya tabia nchi, mabadiliko ya hali ya hewa yanasababisha pia hii mifumo ya hali ya hewa kuweza kubadilika katika hali ambayo huko nyuma tulipokuwa hatuna mabadiliko haya hali ya hewa haikuwa hivyo. Kwa hiyo kutokana na kubadilika huku kwa mifumo ya hali ya hewa, natoa angalizo kwamba ni muhimu tunapotoa utabiri huu wa msimu wa mvua za March, April, May, wananchi pia waendelee kufuatilia mirejeo ambayo tunaitoa, kwa sababu tutaendelea kuangalia hii mifumo ya hali ya hewa ya bahari, lakini pia ya anga. Endapo kutakuwa na mabadiliko yoyote, tutaweza kutoa taarifa mapema za mrejeo wa utabiri huu, kama jinsi tulivyofanya katika msimu wa Oktoba, Novemba, Disemba, lilipoonekana lile joto la bahari ambalo lilikaa kwa muda mrefu katika maeneo ya Somalia pale kwenye pwani ya Somalia, tuliweza kutoa mrejeo wa utabiri ule na kuonyesha jinsi ambavyo msimu ule wa mvua zilianza kwa kuchelewa, sio kama jinsi ambavyo tulikuwa tumetarajia. Lakini pia hata mtawanyiko wake, mtawanyiko ulikuwa haukuwa kama jinsi tulivyotarajia kutokana na mabadiliko haya ya mifumo ya hali ya hewa. Lakini endapo tutafuatilia mirejeo hii na ikaweza kutumika vizuri, basi utabiri huu tunaotoa utaweza kutumika kwa manufaa zaidi. Ni nini sasa ambacho tunakitarajia katika msimu huu wa March, April, May, ambapo ni msimu ambao ni mahususi kwa maeneo yanayopata mvua mara mbili kwa mwaka, ambayo ni maeneo yaliyoko kaskazini mwa nchi, kwa maana ya kwamba pwani ya kaskazini, mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, nyanda za juu kaskazini mashariki, mikoa ya Kilimanjaro, Arusha pamoja na mkoa wa Manyara, kanda ya Ziwa, mikoa ya Mwanza, Mara, Kagera, Geita, Simiyu pamoja na Shinyanga ndio maeneo hasa ambayo yanahusika na utabiri huu. Kwa maeneo mengine ya nchi tulikwisha kutoa utabiri, mvua zinaendelea kunyesha na tunaona zinaendelea vizuri kama jinsi utabiri ulivyotolewa. Nikianza na maeneo ya pwani ya kaskazini, ni nini tunachotarajia katika msimu huu wa March, April hadi May, msimu wa mvua za masika? Tunatarajia kwamba katika maeneo ya pwani ya kaskazini, kwa maana ya mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, visiwa vya Unguja na Pemba, mkoa wa Tanga pamoja na baadhi ya maeneo yaliyoko kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, tunatarajia kwamba mvua katika maeneo haya zitakuwa ni za wastani hadi juu ya wastani. Lakini tunatoa angalizo kwa wale ambao ni wachimbaji kwenye machimbo ya madini. Ni vizuri katika kipindi hiki cha mvua wakachukua tahadhari, kwa sababu unapokuwa na mvua kunaweza kukaa na maporomoko ya udongo. Kwenye sekta ya afya, unapokuwa na mvua nyingi, uwezekano wa kuwa na magonjwa ya mlipuko unakuwepo. Kwa hiyo tunashauri sekta ya afya pia waweze kuchukua tahadhari katika kipindi hiki cha msimu wa mvua. Management za maafa ni muhimu pia na wenyewe wakaweza kujiandaa vizuri ili kuweza kukabiliana na maafa yoyote ambayo yanaweza kutokea kutokana na utabiri huu. Lakini pia vyombo vya habari muendelee kufuatilia taarifa za hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa, na hasa kwa sababu nimesema kwamba tutakuwa tukitoa mrejesho, yani zile update za huu utabiri. Ni vizuri kwamba vyombo vya habari tukawa na ushirikiano wa karibu ili kwamba kukiwa na mabadiliko yoyote update hizi ziweze kuwafikia wananchi na utabiri huu uweze kutumika kwa manufaa.